Zama za kuteremka Qur'ani tukufu hakukuwa na watu wengi waliokwenda kusoma. Na zamani hata mifumo ya kuwa na shule ya uskuli ilikuwa kama vile haipo. Ilikuwa kusoma ni mtu mwenye kujua kusoma na kuandika anakodiwa au anaajiriwa asomeshe familia fulani au ukoo fulani. Kwa hivyo anakuja yeye kwenye majumba kufundisha, analipwa, na mara nyingine huwa anataka malipo makubwa. Sasa kwa watu maskini ilikuwa tabu sana kufundisha watu au watoto wao kuwafanya wajue kusoma na kuandika. Kwa hivyo elimu za kusoma na kuandika ilikuwa ni elimu ngumu kuipata kila mtu, na hasa watu maskini. Hasa elimu kubwa ilikuwa ni ipi? Ni maarifa, ujuzi wa kufanya kazi za mikono, kujifunza kuona mambo yanafanyika, na jengine ni kusafiri ukaona watu wameishi katika namna mbali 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 duniani, ukaona mambo ambayo kwenu hayapo na wewe ukajifunza kutoka kwa wengine. Kwa hivyo ilikuwa kusafiri na kwenda kuona mambo ni elimu kubwa sana. Na nyingine ni kusimuliwa kwamba zamani palikuwa hivi, mahala fulani palikuwa hivi, zile hadithi za pauko pakawa, na humo ndani huingizwa iliyokuwa ya kweli na ya uongo, lakini inakuwa nayo ni sehemu ya maarifa unayapata. Ndio ilikuwa elimu kubwa inapatikana kwa njia kama hizo. Sasa Mwenyezi Mungu anasema afalam yahdi lahum, je, haijawa mwongozo kwao, haijawaongoza wao habari kam ahlakna qablahum, wangapi tumewaangamiza kabla yao, minal quruni, katika karne mbalimbali, kwamba labda walikuwa Firauni alikuwa kuna utawala alitamba, lakini hatimaye akaangamia. Namrudhi alikuwa na utawala akatamba, hatimaye akaangamia. Mahala fulani palikuwa pana utawala ukabadilika, watu wa Sabai walikuwa na utawala wao ukavurugika. Haijatosha hiyo kwamba watu mbalimbali waliangamia huko na habari zao wanazipata, wanasimuliwa. Haijatosha wao kuwa ni mwongozo kwao kujifunza kuwa kuna mambo duniani yakijitokeza usiyafanyie haraka, yatizame yanavyokuja, uchukue lililo zuri na baya uliache, kwa sababu wako ambao walifanya mapapara kukabiliana na mambo alafu wakaanguka. Tumesoma sana habari za Nabii Musa alayhi salam na ufalme wa Firauni, na Musa alipolichukulia lile na Firauni alipolichukulia lile jambo la kwamba wamesherehekea makuhani watabiri kwamba atazaliwa mtoto atakuja kuwakomboa wana Israeli na kupambana na ufalme wake, akaanza kuua watoto wa kiume wanaozaliwa. Matokeo yake akaanguka yeye na hakuweza kuzuia wimbi la mabadiliko na mageuzi. Ni historia maarufu, Misri inaijua kwa makarne na makarne. Kwa nini hawa wakisikia habari hizi hawajifunzi kwamba na hapa Maka kazaliwa Muhammad sallallahu alaihi wasallam anakuja kutetea wanyonge, wakifanya mchezo atabadili utawala wao wote? Kwa nini hawajifunzi jambo hilo? Kwa nini hawajifunzi habari za Namrud na Nabii Ibrahimu alayhi salam? Na habari zake ni maarufu katika maeneo ya Irani na Iraki katika historia, alivyolazimisha Namrudhi aabudiwe yeye, aonekane yeye kuwa ni Mungu, na mwisho akataka kumchoma moto Ibrahimu alayhi salam, na Ibrahimu akapona, na hatimaye Namrudhi naye utawala wake ukaporomoka. Kwa nini wajifunzi? Mamlaka ya Saba Asheba katika Yemen iliyokuja mpaka Ethiopia ilikuwa vipi mpaka ikaporomoka? Kwa nini hawajifunzi? Na yote yale yalikuwa ni masimulizi na ni habari ambazo watu wazima wote wanazijua, ama kwa undani au kwa juu juu, lakini wanayo habari. Kwa hivyo zingetosha kwao kuwa ni maarifa. Si watu wote wanaweza kupekua vitabu, na wakati ule vitabu vyenyewe hakuna mitambo ya kuchapisha vitabu, watu wanaandika kwa mikono. Vitabu ni kidogo, tena ni ghali, na vinaandikwa kwa lugha ambazo nyingine huzijui. Kwa hivyo haya masimulizi na habari mbalimbali hazitoshi kuwaongoza wao. Afalam yahdi lahum. Tumeelewana vizuri hapo? Basi Mwenyezi Mungu anasema afalam yahdi lahum, je, basi haiwi muongozo kwao? Kam ahlakna, wangapi tumeangamiza, kablahum, kabla yao, minal quruni, katika karne mbalimbali. Na karne katika matumizi ya Qur'ani inatumika kwa maana zote mbili. Maana maarufu karne ni kwamba kitambo cha dahari, kitambo cha muda ambao aghlabu kwa sasa ni miaka 100, inahesabiwa miaka 100 ndo karne moja. Lakini zamani karne moja inaweza kwenda zaidi ya miaka 100. Lakini pia karne imetumika kwa maana ya pili, generation, kizazi na kizazi. Sasa karne ya hawa maana yake kipindi ambacho wamezaliwa mpaka wamekufa. Karne ya wale ni kipindi ambacho wamezaliwa mpaka wamekufa.
Ndio maana kuna mjadala kule kwenye hadithi ya Mtume sallallahu alayhi wasallam aliposema khairul quruni qarni thumma alladhina yalunahum thumma alladhina yalunahum, karne bora ni karne yangu, kisha wanaofuata, kisha wanaofuata. Je, alikuwa anazungumzia karne kwa maana ya miaka 100 au karne kwa maana ya kizazi? Ni wako wanaochukua kwamba ni miaka 100. Kwa hivyo karne yangu yani miaka 100 yote tangu mimezaliwa mpaka nimekufa ipite miaka 100 ndio karne yangu. Alafu je karne tena miaka 100 mingine, alafu je karne tena miaka 100 mingine, kwa hivyo ni miaka 300. Wengi wanaikataa tafsiri hiyo. Wasema karne yangu maana kizazi chake yeye pamoja na masahaba kimalizike, kije kizazi cha matabina kimalizike, kije kizazi cha matabi tabina kimalizike, ndio karne tatu. Kwa hivyo utahadhari kidogo unapokutana na neno karne, linakwenda katika mantiki gani? Min alquruni, katika vizazi, generations. Ukichukua kwa maana ya karne kwa maana ya kizazi na kizazi, na ukichukua karne kwa maana ya muda ndio ile niliyokuambia. Min alquruni, katika karne mbalimbali, yamshuna fi masakinihim, wanatembea katika makazi yao. Hawa wanaotakiwa kuzingatia, wanatembea kwenye makazi yao, yani wanamokwenda safarini wanapita kwenye miji ile ambayo ziliishi hizo karne ambazo ziliangamizwa. Mfano, wanafanya biashara wanakwenda Misri. Wakifika Misri wanaona zile kumbukumbu za Firauni ambaye alizama kwenye maji na jeshi lake. Wanakwenda maeneo ya Irani na Iraki, wanaona kumbukumbu za Namrud na jinsi alivyomalizika Namrud na utawala wake. Wanakwenda Yemen, wanaona mamlaka ya Sabai ilivyokuwa na ilivyomalizika. Wanakwenda katika maeneo ya Adi na Thamud, wanaona mambo yalivyokuwa, wanaoneshwa katika historia, hapa palikuwa nini, hapa palikuwa nini, walipomalizika, na maeneo mbali mbali mbali. Yamshuna fi masakini. Na hapa ndio panakuja jambo la utalii. Uislamu unakubaliana na utalii, lakini si katika maana hii ya utalii wa leo. Na tena natoa angalizo, mimi nikizungumza jambo watu wanapenda kukatakata vipande, sema hey, Sheikh Msabah akubalisha utalii, watakurupuka. Nasema Uislamu unakubaliana na utalii, lakini si katika namna hii ambayo utalii unafanywa hivi hivi leo, kwa sababu kutalii ni kusafiri ukaenda maeneo mbalimbali ukajifunza mambo ya maeneo mengine. Kwa muhtasari, ndio maana ya utalii. Alitunga mshairi mmoja wa Kiswahili shairi akasema, njia moja ya kusoma ni ile ya kutalii. Njia moja ya kusoma ni ile ya kutalii. Yaani mojawapo katika njia za kusoma ni kutalii, kuzunguka ukaujua ulimwengu. Wanasema exposure, unapata exposure, unapata kujua mambo mbalimbali ambayo pengine kwenu hayapo, au kwenye mji huu yapo haya, kwenye mji ule kuna yale, unapata kuyaona mambo mbali mbali. Sasa kuzunguka ukauona ulimwengu. Lakini ndo hatujajipanga Waislamu. Kama tunajipanga, wanahamasishwa matajiri wa Kiislamu wafunge safari wende katika miji ambayo imekuwa na kumbukumbu za kidini. Kama kutembelea sehemu alizotawala Firauni na yaliyotokea, wakapata maelezo, wakaona vitu, kwenda katika sehemu hizo za malkia, mamlaka ya Sheba, kwenda hata kwenda maeneo mengine, hata ile Maka yenyewe na Madina wanakwenda watu kuhiji, lakini ndani yake mna utalii. Kwenda ukapita uwanja wa Uhud, ukapita uwanja wa nini wa Badri, ukaoneshwa hapa ilikuwa nini, hapa ilikuwa nini. Na watu wamekuwa wanatuagaga wengi wanaondoka kwenda Maka sasa hivi ni wakati wake, yataendelea kuondoka makundi. Wakati mimi nakumbuka nikiwa Madina pale, walikuwa wakija kwa ziara Madina, tunajitahidi kuwatembeza tembeza na kuwaonesha hapa ni hivi, hapa ni hivi, hapa ni hivi, kwa sababu sisi kwa kukaa kwetu pale tunapata kuyajua kwa undani zaidi yale mambo. Kwa hivyo hawa wanakuja kwa wiki moja tu, siku 8 na kuondoka. Kwa hivyo wanahitaji maelezo yetu wakati ingawa wanao watu wanaofuatana nao, lakini na sisi tunaweza kuchangia. Kwa hiyo ule nao ni utalii. Kama kule kwenu nyie kuna kisima cha maji ya moto. Ulifika pale kwenye kisima cha maji ya moto? Yako kiko ni Kondoa, sio kwenu nyinyi. Nafikiri Kondoa Bolisa, kuna sehemu kuna kisima, mwamba umepita kwenye volcano. Kuna mwamba wa volcano huko chini. Mimi nimekwenda yanapwaga yale maji kisima, lakini maji ni ya moto, yanachemka hata yanatokota koto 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 koto. Ukichota ukatia na maji ya chai tayari hapo umeshapika. Na chengine huku upande wa kusini nilikwenda nikakiona. Sijui nafikiri ile Liwale, sijui huko kusini kusini huko. Sijui mahala gani nimesahau kidogo, lakini katika Lindi na Mtwara huko nafikiri Lindi. Utete, nafikiri ni Utete. Nilikwenda eneo la Utete pia nikakutana na kisima cha maji ya moto. Sasa unaona kama hujatembea Ukiambiwa kuna kisima cha maji ya moto yanachemka, huwezi kuamini. Yanachemka usiku na mchana. Sio kwamba yanachemka mchana, hata usiku yanachemka, kwa sababu kuna mwamba chini wa joto wa volcano umepita. Sasa ukiambiwa hivi unaweza kushangaa, kwani hakuna maji yaliyoganda? Kwani Kilimanjaro kuna nini? So mlima alafu juu kumefanya barafu kwenye kile kilele kinachoitwa Kibo. Ni barafu imeganda juu kule, baridi kabisa, na unaona ule mlima wenyewe hata ukichorwa kwenye kibiriti au kwenye stamp utaona una michirizi meupe. Ile ni barafu. Sasa kama kwa upande mmoja kuna maji yaliyoganda, kwa upande wa pili kusiwepo vipi na maji yanayochemka? Na hizi ni zote ni sehemu ya maumbile. Lakini kwa sababu ndo afalam yasiru fil ardi fayanzuru, Kwa hivyo kutembea, na huo ndo unaitwa utalii. Sio masuala ya ufuska katika utalii, kujua ulimwengu uko vipi na kujifunza mambo. Yamshuna fi masakin, wao wanakwenda katika makazi yao, katika safari zao zile. Kama pale aliposema katika habari za watu wa Lut akasema wa innakum latamuruna alaihim musbihina wa billaili, na nyie mnapita katika maeneo yao asubuhi mapema na usiku. Wakati wa kwenda mnapita asubuhi, wakati wa kurudi mnapita usiku katika hilo eneo, kwa mujibu wa safari zenu. Mzingatie. Kwa hivyo yamshuna fi masakini, wanakwenda katika makazi yao, kama hiyo miji ya Sodoma na Gomora yaliyoangamizwa watu wa kaumu Luthi ipo, na eneo lilokuwa limefanya jiwe halioti chochote, pamefanya jiwe kabisa katika sehemu kubwa sana ya eneo hilo. Sasa hayo ni mambo ya kutembea na kuona. Basi hawaoni, inna fi dhalika la ayatin, hakika katika hayo zimo alama za mazingatio. Umeona ile ayati tunasema si kila mahali inatumika kwa maana ya aya za Qur'an, wala si kila mahali inatumika kwa maana ya muujiza. Inaweza kuwa ni jambo la kijiografia. Waja'alna al-laila wan-nahara ayataini. Kwa hivyo hapa inna fi dhalika, hakika katika hilo la kwenda kutembelea maeneo kama hayo, la ayati, ziko alama za mazingatio. Zile ni ayati llahi, ziko pale kaziweka Mwenyezi Mungu alama za mazingatio. Siku moja yuko mtu mmoja alikuwa na msimamo mkali sana, akasema hao mashia wanakufuru. Nikamuuliza, wanamuita mtu Ayatullah, Ayatullah Khomeini, Ayatullah Al-Khui, Ayatullah Mutahhari, Ayatullah, makafiri wakubwa. Nikamwambia bwana we, kama hukubaliani nao sema sikubaliani nao, lakini usiseme makafiri kwa kutumia neno hilo. Hilo halijamtoa mtu kwenye Uislamu kuitwa Ayatullah. Nikamuuliza, kati ya binadamu na ngamia yupi kwa Mwenyezi Mungu ni mtukufu? Binadamu. Sasa mbona ngamia akasema hadhihi naqatullahi lakum fiha aya, huyu ni ngamia Mwenyezi Mungu na mna alama ndani yake. Sasa ikiwa ngamia kaambiwa Ayatullah au kuna kitu mle ndani ni Ayatullah, tena binadamu kuitwa Ayatullah itakuwa kufuru vipi wakati binadamu ni mtukufu kuliko ngamia? Hukubali, sema mimi sikubali vyeo hivyo, sawa, lakini kusema kwamba ni kufuru si kufuru. Tumeelewana vizuri hapo? Kwa sababu aya inakuja katika maana ya mazingatio. Tukamalizana hivyo hivyo tu bila kukubaliana. Maana unaweza kumzidi mtu kwa hoja alafu asikubali, Tusiende huko, tufike mahala akisema mtu mzingatie, alafu ukubaliana naye au mkatae, lakini usikurupuke kila wakati kumuona tu hafai hafai na nini kwa sababu kasema jambo. Si namna hiyo. Elimu haitaki hivyo. Basi inna fi dhalika la ayatin, hakika katika hayo zimo alama za mazingatio. Uko kwenda ukaangalia maeneo mbalimbali, ziko alama za mazingatio. Kenda kakuta maeneo ambayo wameishi watu wakubwa, magiants Mungu aliowaumba, warefu warefu, alama zao walizokazi walizozifanya, alama za mikono, alama za miguu, sehemu walimokuwa wameziacha. Kwa hii kumbe Mwenyezi Mungu aliumba viumbe wa namna hii. Na kinyume chake unakwenda ukatembelea katika maeneo ya Eskimos, mbilikimo, watu wafupi na wadogo sana, anakupita kiunoni mzee wa miaka 80 anakupita wewe kwenye kiuno hapa fya. Unasema huyu ndo mzee wao, kafika kiunoni. Kuna mijitu mikuza, kuna vijitu vidubwana tu vidogo, lakini yote ya Mwenyezi Mungu anaonesha kuwa angetaka na wewe angekuumba katika saizi yoyote aliyoitaka yeye. Inna fi dhalika la ayati, ndimo alama. Lakini nini kasema li ulinuha, kwa watu wenye akili. Nuha imetafsiriwa kuwa ni akili, lakini asili yake nuha ni katazo, linatokana na neno naha yanha, yamo mazingatio kwa watu wenye katazo.
Wenye katazo, yani wanaweza kujikataza na wakikatazwa wanakatazika. Na hiyo ni akili. Katika akili, ndani ya akili ya ubongo kuna idara, ikiwemo idara ile ya kukataza na kukatazika. Ikiharibika idara ile au kwa muda ikipelekwa likizo, linakuwa tatizo. Kama mtu keshapiga bangi yake shamkaa sawa sawa, mara nyingi idara ile inakuwa haifanyi kazi, inakwenda likizo. Kwa hivyo unalomwambia usiniambie lolote mimi, usiniambie lolote, utaniambia nini mimi? Aya, anakuwa mkorofi. Sasa mbona kama mkorofi huyu? Ah, keshapuliza huyu. Kuna watu wamepita kwenye uzoefu huo wanajua. Umeona? Kwa hivyo nuha, katazo ni idara maalum katika ubongo inayofanya kazi ya kumkataza mtu au kukatazika, kukubali kukatazika. Lakini ni sehemu ya akili tu. Sasa ikifa hiyo balaa kubwa zaidi. Maana kuna kujikataza mwenyewe vile vile. Unasema mimi nasikia tumbo linaniletea tabu, nataka kujisaidia, ukasimama barabarani pale, ukapandisha, ukashusha nguo, ukajisaidia pale. Huna katazo katika akili. Akili yako ingekukataza, lakini hapa watu wanapita, haifai nini, ni akili yako mwenyewe sasa. Sasa ile ndo nuha. Ikiondoka ile umekuwa kichaa. Ikiondoka permanently kwa kudumu ndo huna akili. Ikiwa imeondoka kwa muda, basi ni kwa sababu ya kile kitu ulichokitumia ikaondolewa pale. Au pana watu kutukana ovyo na nini. Na kuna wengine inadhoofika idara ile, anakuwa hakataziki, hasemesheki. Akishapandisha basi wewe unakwenda kumzuia na kupiga wewe. Unayemzuia bwana haifai, basi kwa kupiga ngumi, naacha mimi, naacha ni mtu adabu wewe bwana haifai, salie mtume bwana, simsalii, kwani mfungo sita huu? Anaanza kupambana. Inna fi dhalika la ayatin li ulil nuha, hakika katika hilo zimo alama kwa wale ambao wana nini, wana katazo. Wana sehemu ya akili inayoweza kuwakataza wasifanye jambo. Kwa nini anahusisha na idara ya kukataza katika akili? Kwa sababu huku nyuma akasema hawakutembea hawa wakaona mambo yaliyowakuta waliotangulia, walioharibu haribu, waliopinga pinga, waliofanya ubaya. Nini sasa kimewakuta? Wameharibikiwa. Kwa hivyo na wao wakitembea watapata kukatazika sasa. Na sisi atatukuta kama alomkuta nani? Firauni. Atatukuta kama alomkuta nani? Namrudh. Atatukuta alomkuta kama nani? Na hali kadhalika. Kwa hivyo ni katazo lile unapokwenda ukaona, wasema ukiona mwenzio ananyolewa we kichwa tia nini? Tia maji. Tumefahamiana? Kwa hivyo inna fi dhalika la ayatin liulil. Na huku kwenye hizi tawala za kikafiri kulikuwa kuna mifumo tofauti. Kuna mfumo wa mtu mmoja kuwa na amri yote, ndio kama mfumo wa Namrudh na Firauni, madikteta mafashisti, anaulisema yeye ndio hilo hilo. Firauni alifika mahala akasema ma urikum illa ma ara wala ahdikum illa sabila rashad, Suratu Ghafir au Mu'min. Sioni isipokuwa ninachokuonesheni nyinyi, mimi ninachokuonesheni mimi ndio hicho hicho, hakuna jingine, na nakuongozeni katika njia iliyonyooka tu iliyokuwa sawa sawa tu. Msifikiri nyinyi, msifikiri, niacheni mimi. Kisha kufikiri na kuamua, nyinyi kazi yenu kufuata tu. Mwe kama mashine, nikiiashi nikistart ina start, niki off na off, nikiwasha imewaka, nikizima na izima, sitaki maneno. Sasa huyo anakuwa dictator fascist. Lakini wako wengine walikuwa wana vikao vya shura vya mashauriano, wanakaa wanasema tufanye nini, tuamue hili tuamue hili, lakini wanakuwa wakorofi pamoja na uamuzi wao wote. Wanakuwa wengi ni wajumbe wa baraza, lakini wanakuwa ni wakorofi katika uamuzi wao, kama tawala za wana wa Israeli za wakati ule, hasa Mayahudi wakati wa Nabii Isa, kina Kayafa anakuwa yeye ndo mkuu wa baraza lile la makuhani, wanalipeleka kwenye baraza lile jambo, wanalijadili kwenye baraza, alafu linaamuliwa. Lakini kila mmoja ndani ya lile baraza ni mjumbe mkorofi kuliko mwenzake. Kwa hivyo wanafanya uamuzi ule kwa sio. Na Makuraishi walikuwa na baraza wao, wana baraza lao katika Darun Nadwa la wajumbe 12, na mwenyekiti wa baraza anachaguliwa kila baada ya miaka miwili, anakuja mwingine. Na kuna kipindi alikuwa Abu Jahal, kuna kipindi anakuwa Abu Lahab, kuna kipindi anakuwa Utba bin Rabia, kuna kipindi anakuwa Umayya bin Khalaf, kuna kipindi anakuwa Abu Sufyani. Sasa we akikamata huyo Abu Jahal ndio balaa lake, si dogo eh? Hiyo miaka yake miwili mnatamani iwe haraka haraka aondoke, ni ukorofi mtupu. Sasa zilikuwepo mifumo mbalimbali ya kutawala. Inna fi dhalika laayati liulinuha walaula kalimatun sabaqat min rabbika, na isingekuwa neno lililotangulia kutoka kwa Mola wako, lakana lizaman, ingekuwa ni kulazimishana, wa ajalu musamma, na muda uliopangwa. Hapa Pana maneno, pana kanuni moja kubwa sana ya uendeshaji ulimwengu ya Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu alishatanguliza neno mapema kusema nitawalipa hawa akhera, wema na wabaya nitawapa maisha duniani mpaka itakapofika muda ninaotaka mimi, ulimwengu nitauharibu, halafu hao nitawafufua, nitakuja kuwalipa. Ni uamuzi wake kisha fanya. Kwa hivyo isingekuwa uamuzi huo aliofanya Mwenyezi Mungu, basi ingekuwa humu katikati kila wakati anafanyika maamuzi tofauti tofauti. Kila wakati angekuwa anaiharibu dunia, anaianza tena, anaitengeneza tena. Lakini kama walivyosema Waswahili, kama kuku ni wako mwenyewe usitafute manati, msubiri jioni atarudi umkamate. Sasa Mwenyezi Mungu sisi sote ni wake, inna lillahi wa inna ilaihi. Kwa hivyo hana haja ya kutufanyia papara. Kuna wakati anachapa, anapiga, anatia adabu, alafu muda mwingi anatuachia, kwa sababu anajua mwisho yote tutarudi kwake. Sasa anasema walaula kalimatun sabaqat, na isingekuwa neno limetangulia kwamba Mwenyezi Mungu kashatangulia kusema kuwa na akhira nitawasubirisha watu hawa mpaka nini? Ila yaumi yub'athuna, mpaka siku atakapofufuliwa. Isingekuwa nimefanya uamuzi huo, basi min rabbika, kutoka Mola wako, isingekuwa hivyo, lakana lizaman, ingekuwa ni kulazimishana. Yani watu wanafanya dhambi na Mungu anawaadhibu, watu wanafanya dhambi na Mungu inakuwa kama vile mnamlazimisha Mungu akutieni adabu. Yeye kakaa mwalimu chuoni na bakora, alafu akamwambia someni, nyie hamsomi mnafanya zogo. Mnamwambia nini? Tupige. Msinilazimishe bwana, msinilazimishe kukupigeni, someni. Maana lile asolitaka na akashalikataza, alafu nyie mnalifanya, na maana mnamlazimisha sasa kutieni adabu. Hata katika sheria wanasema hivyo. Wanasema Waarabu katika lugha ya Kiarabu, mtu akishakuwa amefanya kosa na limethibitika kwa mujibu wa sheria ya kimahakama, anaitwa mulzim. Mulzim. Yani huyu sasa ni committed. Mulzim, kailazimisha sheria imtie adabu. Kwa sababu sasa hivi tuko msikitini hapa, hatujavunja sheria yote ya nchi. Lakini ukitoka ukaanza kurusha mawe hapo, ataambiwa shehe, kuna mtu arusha mawe, atapiga simu, atakuja polisi, askari watakukamata. Wewe ndo umeilazimisha sheria ikukamate. Sheria ilikuwa haina haja ya kukamata. Kama umefanya vitendo vya kuilazimisha nini? Sheria ikutia adabu, anaitwa mulzim. Kwa hivyo lakana lizama, ningekuwa ni kulazimishana sasa. Kila mkifanya makosa Mungu naye akutieni adabu. Kila mkifanya makosa, kwa hivyo mngekuwa mnamlazimisha Mwenyezi Mungu akutieni adabu. Lakini yeye kaamua kuchelewesha mambo ili mpate fursa ya kutubu, mpate fursa ya kurekebisha mwendo wenu, halafu kama hakuna budi lazima basi adhabu ije ikae mwisho. Na hii ni rehma ya Mwenyezi Mungu. Ingekuwa Mwenyezi Mungu ndo hapo hapo kama moto ulivyo, ukiutia mkono unaungua hapo hapo. Lo. Kwenye aya nyingine ikasema walau yu'akhidhu Allahu an-nasa ala ma kasabu ma taraka ala dhahriha min dabba. Ingekuwa Mwenyezi Mungu atawaadhibu watu kwa kila walichokichuma hapa duniani, basi mgongo wa dunia usingebakia na kinachotembea, wote ungekwenda. Hata mie na wewe tungekuwa tushapata adabu zetu, kwa sababu sote sisi tuna makosa. Kullu ibn adama khata. Kwa hivyo isingekuwa neno la Mwenyezi Mungu limetangulia, kwa maana uamuzi wake wa kusema nitawasubirisha mpaka kiyama, basi la kana lizama min rabbika, kutoka Mola wako, la kana lizaman, ingekuwa ni kulazimishana kutiana adabu sasa. Wa ajalu musamma, na muda uliopangwa. Haya maneno yamecheleweshwa, si katika habari kana. Kwa ajili ya nini mtindo wa aya? Ingekuwa tunakwenda katika kinyume na mtindo wa aya, tungesoma hivi: walaula kalimatun sabaqat min rabbika wa ajalun musamma lakana lizaman. Ingekuwa si neno lilotangulia kutoka Mola wako na muda uliopangwa, basi ingekuwa ni kulazimishana. Yani vitu viwili, uamuzi wa Mwenyezi Mungu ushatangulia na muda ushapangwa wa kiyama. Kuna viama viwili, kuna kiyama cha ulimwengu na kiyama cha kila mtu. Kiyama cha kila mtu ni kifo. Kifo ni ajalu musamma. Kifo chako ndo kiyama chako. Kuna kiyama binafsi reja reja, halafu kuna kiyama cha jumla cha wetu sote, na zote hizo ni ajalun musamma. Kifo nayo ni ajalun musamma, ila ajalin musamma.
Mpaka katika muda uliopangwa wa kufa. Halafu ajalu musamma, kuna muda uliopangwa wa kumaliza ulimwengu. Zote ni ajalun musamma. Sasa isingekuwa mambo haya mawili kwa uamuzi wa Mwenyezi Mungu ushatangulia na muda kesha upanga wa kukumaliza wewe na kuumaliza ulimwengu, basi ingekuwa habari ya kulazimishana, zingekuwa zinashuka bakora humu. Mzinifu ingekuwa inashuka mikwaju 100 mbinguni, unaona anacharazwa ba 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 ba. Mwizi ungeona anashuka panga huko kwali na kata kiganja, ingekuwa lakana lizama. Lakini Mwenyezi Mungu hakutaka utaratibu huo, kataka utaratibu mwingine. Walaula kalimatun sabaqat min rabbika, isingekuwa neno lililotangulia kutoka kwa Mola wako, lakana lizaman, ingekuwa ni kulazimishana. Wa ajalu musamma, hii wa ajalu musamma atfu yake inarudi huku kuwa kama tungeyapanga maneno tunavyotaka sisi, tungesema walaula kalimatun sabaqat min rabbika wa ajalu musamma lakana lizama. Isingekuwa neno lilotangulia kutoka Mola wako na muda uliopangwa, basi ingekuwa ni kulazimishana, tukatiana adabu katikati. Tumefahamiana? Lakini ajalu musamma imekaa mwisho kwa sababu mtiririko wa aya wenyewe unavyokwenda usingekuwa na mdundo mzuri ukaiweka ile lizama mwisho. Umeona kwenye Suratul Furqan lizama imekaa mwisho, haikukaa nini? Hebu tufungueni Suratul Furqan sura 25 makara ya mwisho kabisa, utaona neno lizama lilipokaa limekaa mwisho kwa sababu ya kutafuta nini? Kutafuta ule mtiririko. Suratul Furqan iko mwisho katika makara ya mwisho Suratul Furqan, neno lizama limekuja tena, na tulilisema sana kule. Aya ngapi ile? Ya mwisho kabisa ya Suratul Furqan yenyewe 77, mwisho kabisa. Qul ma ya'ba'u bikum rabbi laula du'aukum faqad kadhabtum fasawfa yakunu lizama. Itakuja kuwa kulazimishana, sio lizama ya kimakunduchi, jahazi lizama. Maanake jahazi limefanyaje? Limezama. Lizama, sio ile lizama dau lizama, hii lizama kulazimisha. Unaona imekaa mwisho kabisa kwa sababu ndio mtiririko wa aya unavyosema tangu huko nyuma, summan wa umyana, imama, salama, lizama, Kwa hivyo imekwenda katika mtiririko. Huku mtiririko haukuwa hivyo, uko kwenye nini? Kwenye nuha, musamma na kabla yake na baada yake zinakwenda hivyo. Kwa hivyo lizama imekuja katikati. Lazima kuyajua haya katika kuitafsiri Qur'an. Ni katika ilmu albalagha hiyo mambo ya miisho ya aya zile na nini, kujua kwamba inakwenda vipi, inamalizikia vipi katika fani ya badia hiyo. Haya, kwa hivyo waajalu musamma, na muda uliopangwa. Isingekuwa hivyo basi Mwenyezi Mungu angekuwa anaingilia kati mara kwa mara kwa mara. Uendeshaji wake dunia ungekuwa kama serikali. Serikali inaendesha shughuli zake, likitokea jambo hawa askari washafika. Lakini Mwenyezi Mungu haiendeshi dunia kama vile serikali inavyoendesha nchi. Yeye kayatengeneza mambo kayaachia na kwenda, kwa sababu anajua mwisho wake itakuwa nini. Kwa hivyo hasukumi pedali, yeye yuko kwenye free, kwa sababu anajua na usukani kisha uelekeza, anajua inakokwenda dunia. Lakini serikali haziko hivyo kwa sababu haziwezi kujua yote. Sasa lazima ziingie kati mara kwa mara kwa mara. Yaani kwa mfano mtu mwizi anafukuzwa, mwizi mwizi mwizi, lakini watu hawajui kama mwizi yule kumbe ana pressure. Akenda mbio mwisho ataanguka atakufa. Wangejua kuwa akenda mbio mwisho ataanguka atakufa, wala wasingemfukuza. Wangepiga kelele tu mwizi mwizi, alafu akawa anakwenda mabio, akifika mbele akaanguka akafa. Ndio hawajui hatma, kwa hivyo watakuwa wanamfukuza mwizi mwizi mwizi, alafu anaanguka puka hapa. Sio angempigia kelele tu mwizi, akawa anakwenda mabio akaanguka kafa. Kwa nini upoteze nguvu? Lakini kwa sababu hujui hatma. Na binadamu hajui hatma ya mambo, kwa lazima aingilie. Lakini Mwenyezi Mungu anajua hatma nini ya mambo. Kwa hivyo kayapanga kwenye program, yanakwenda. Anaingilia kati anapotaka kwa njia ya muujiza, kwa njia ya karama, lakini si mara zote. Dua, unaomba dua, Mwenyezi Mungu anaingilia kati, anarekebisha, anageuza kile kilichokuwa kimeamuliwa. Anasema la yarudu dua ila la yarudu alqadara illa addu'a. Hakuna kinachorudisha mipango ya Mwenyezi Mungu isipokuwa kumuomba. Ukimuomba anaweza kubadilisha. Ndio ile dua iko maarufu inasema, ikiwa umenitambua tangu mwanzo kwamba nitakuwa muovu, basi ewe Mwenyezi Mungu naomba unibadilishe. Ipo.
Kwa hivyo Mwenyezi Mungu anaingilia kati. Lakana lizaman, basi ingekuwa ni kulazimishana, wajal musamma, na muda umeshapangwa. Kwa hivyo mambo yatakwenda kwa muda uliopangwa. Fasbir ala ma yaquluna, basi vumilia dhidi ya wanayoyasema. Basi vumilia dhidi ya wanayoyasema. Aya hii inamwelekea kwa mara ya mwanzo mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwamba vumilia. Subira, fanya subira. Kufanya subira ni kuvumilia. Kiswahili hasa subira manake ni uvumilivu. Kiswahili kingine cha Kiarabu ustahmilivu. Kustahmil ni Kiarabu, kusubiri subira ni Kiarabu, kuvumilia ndio Kiswahili. Lakini maneno mengine ya Kiarabu yashajikita kwenye Kiswahili, yashakuwa na nguvu ya Kiswahili. Na leo nimepata mtu mmoja mimi anafuatilia sana hizi darasa zangu, yeye ana mtu wa Kiswahili. Na hiyo kaomba tutafute maeneo ya kushirikiana. Tutachagua maeneo ya kushirikiana kwa kazi zake. Kazi zake ni nyingine lakini za lugha ya Kiswahili. Lakini kafurahia sana tunapotumia Kiswahili katika darasa mbali mbali mbali. Tumefahamiana eh? Kiswahili hasa ni kuvumilia. Subira ni Kiarabu na kustahmil ni Kiarabu, istahmala yastahmilu, kabeba. Inatokana na hamala ya kubeba hiyo, kubeba. Lakini kuvumilia, na kuvumilia kunatokana na uvumi au kuvuma kwa upepo. Wale ambao wanafanya kazi za baharini wanajua, kasimama hivi kwenye ngarawa jahazi, upepo unavuma, ndo anavumilia sasa pale, anaikita vizuri miguu yake asiyumbishwe, ndo pale anapovumilia, anazuia ule mvumo wa upepo, anapambana nao. Zapambana na upepo. Fasbir, basi vumilia. Anaambiwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, alama yakuluna, dhidi ya wanayoyasema. Dhidi ile alama, yani pamoja na wanayosema, wewe vumilia. Wanavyuoni wameieleza subira kama ifuatavyo. Wamesema subira habsu nafsi, kuizuia nafsi, dhidda almakruh, dhidi ya kinachokera. Unaizuia nafsi dhidi ya kinachokera. Mfano umekaa hivi, wewe unasoma, alafu kuna mtu anafanya zogo ku. Sasa wewe unaizuia nafsi yako, usimwambie bwana nyamaza wewe, bwana usilete kelele mimi nasoma. Unaacha tu, wewe unaendelea kusoma tu. Unamvumilia yule dhidi ya kinachokera. Habsu nafsi, kuizuia nafsi isichukue hatua yoyote dhidi ya jambo linalokera, ambalo ni ngumu kweli kweli. Au wewe unakula alafu kuna mtu pale anatoa upepo, anapiga mashuzi tu. Wewe uko unakula. Bwana hebu ondoka kafanye mambo yako kule. Au unamwacha unaendelea. Hiyo ni kuvumilia. Dhidul makruhi, dhidi ya jambo linalokera. Sasa wanasema subira inagawanyika katika mafungu. Kuna sabru ala, kuna sabru fi, kuna sabru li. Inategemea na herufi inayokuja mbele. Kwa wasbir li hukmi rabbika, wasbir ala ma yaquluna. Kwa hivyo ikija ala mbele, manake kile kinachojitokeza ni kitu ambacho kinaweza kikakutoa wewe katika malengo yako. Kwa hivyo kisikuletee tabu. Umeoa mwanamke mzuri hivi na nini, watu unapita barazani, watu wamekaa wanasema, atamweza wapi yule? Kenda kachukua shankupe lile toto la mjini, hey. Shauri yake. Wanakusema wewe, lakini wajifanya kama wanazungumza mtu wa tatu. Yanakera hayo. Lakini wewe tena humwachi mkeo, huwajibu, hufanyi chochote. Alama yakuluna. Pamoja na yale wanayoyasema, wewe endelea kubaki na msimamo wako. Tumeishi sisi katika maisha hayo. Unaumwa wewe, unajikongoja pengine na magongo na nini, unasema he, ndumba hiyo, kapigwa ndumba yule. Simone vile sikampinga bwana mkubwa mwenye madevu yake, chuma kile. Lakini wewe hata ushughuliki, unaendelea na tasbihi zako, unaendelea wasbir ala ma yaqulun.